Mshirika mpendwa, karibu kwa ibada yetu ya siku ya leo, tarehe ikiwa mosi mwezi wa pili mwaka wa 2026. Jihisi uko mahali panapofaa penye amani na baraka tele za Maulana, na wale wote wanaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii tunawaenzi na kuwapenda zaidi. Na haya ndio tuliweza kukuandalia kutoka kwa meza yetu ya matangazo. Kutoka kwa meza ya LCC kutakuwa na mkutano wa wana LCC hapa kanisani tarehe ikiwa 8 mwezi wa pili mwaka 2026 baada ya ibada ya Kiswahili. Wazee wote wa kanisa, masimanzi na vinara wote wa vikundi mnaombwa kuhudhuria bila kukosa. Kutoka kwa meza ya kina mama, haya ndiyo yaliyomo. Ibada ya kina mama ya Jumatatu itakuwa hapa kanisani tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2026 kwa manufaa ya Bi Charity na Bi Margaret kuanzia saa 10 za jioni. Watakuwa kwa zamu ni wana Unpinned Guild Ladies. Kutoka kwa meza ya wanainjilisti, haya ndiyo yaliyomo. Ibada ya Jumatatu itafanyika hapa kanisani kuanzia saa 12 za jioni. Nyote mnaalikwa. Tukisalia bado kwa kikundi cha wanainjilisti, wanainjilisti wanatualika kwa ibada ya dhuhuri ambayo itaanza saa 6 na dakika 45 hadi saa 7 na dakika 45 kwa kila ya Jumatatu hadi Ijumaa ya wiki. Mafunzo ya wanabrigedia yanaendelea kila Jumamosi kuanzia saa 8 za mchana. Wazazi mnaombwa kuandaa wana wenu. Watakaokuwa kwa zamu Jumapili ijayo ni kama ifuatavyo. Jumapili ya tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2026, ibada ya Kiingereza itaongozwa na kikundi cha kusifu na kuabudu. Ibada ya Kiswahili itakuwa chini ya wananiu Mwanzo, ambapo mie ni mmoja wao. Wanarika watakuwa chini ya Elder David Mwangi. Wageni wetu tunawaenzi na kuwapenda watakuwa chini ya Elder Mugo Ngau. Je, wajua kwamba mbwa ametajwa mara 41 kwa Biblia na paka hajatajwa mahali popote? Sasa wajua. Nami nikikunja jamvi la matangazo yetu ya siku ya leo, shukrani zangu za dhati ziwafikie wale wote waliofanikisha matangazo haya. Heko kwa mhariri wetu mkuu Bwana Edwin Mbau kwa kazi kuntu ya kupigiwa mfano wa kivyake. Nami mbona ukiniita Nicholas Mwai nisikuitikie? Muwe na wiki njema yenye amani na baraka tele za Maulana.